Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu mnaonitazama katika kipindi hiki cha Nuru Njema, tukiwa katika huduma hii ya online TV ya Niuweza. Basi liko jambo jema ambalo Mungu amenipa kukuletea siku ya leo, lakini kitu cha msingi na kitu kikubwa sana, ni muhimu sana kukumbuka kwamba iko sababu ya kuendelea kutii maelekezo ya madaktari wetu na serikali yetu kwa ujumla, jinsi gani ambavyo tunaweza kuishi na kupambana na hili tatizo au gonjwa kubwa ambalo limetisha katika ulimwengu huu la corona. Lakini ili tuweze kuvuka ni kutii maagizo ya madaktari wetu kwa kunawa hasa kila wakati, lakini bila kusahau kuwa mbali na kusanyiko la watu wengi kwa ajili ya kufanya usalama wako wewe pamoja na familia na ndugu kwa ujumla. Lakini hatutasahau kwamba maombi ni muhimu sana. Siku kadhaa zimepita, mheshimiwa wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Dr. John Pombe Magufuli alitoa maelekezo ya maombi, na hii unaweza ukatambua kwamba pamoja na kunawa, pamoja na kujitenga mbali, bado maombi yana umuhimu mkubwa sana, yana nafasi kubwa sana ili kushinda kile ambacho kilichoko mbele yetu. Lakini jambo kubwa ambalo nimelileta hapa, mimi nataka nikushirikishe maombi. Nikushirikishe maombi. Tusichoke kuomba na wala tusipunguze nguvu ya maombi. Hata iweje, hata itokee nguvu gani, hata kutokee kitu gani, silaha yetu sisi ni maombi. Kitakachotufanya tuendelee kupambana ni maombi. Kwa hiyo maombi yana sababu kubwa ya kutufanya tuvuke. Na Biblia imeandikwa, mwenye imani ataishi kwa imani. Kwa hiyo kwa imani tutaishi. Ukiwa na imani utaishi kwa imani. Kwa hiyo na imani ya kwamba tukiwa na imani tutaishi kwa imani. Nataka nikushirikishe maombi siku ya leo katika kipindi cha Nuru Njema. Sina mambo mengi sana ya kusema zaidi ya kukushirikisha maombi haya. Maombi haya ambayo ni muhimu sana kwetu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 29, imeandikwa hivi: macho yako yafumbuke na kuelekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwa jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Mtazamaji, ni maneno machache yenye nguvu kubwa. Maneno machache yenye nguvu kubwa. Naomba unisikilize vizuri. Maneno machache haya yana nguvu kubwa sana, kwamba macho yako yafumbuke na kuelekea nyumba hii usiku na mchana, mahali hapa ulipopataja ukasema, hapa ndipo litakapokuwa jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikabili mahali hapa. Kwa wakati huu, pamoja na mambo mengi, ni wapi maombi yetu tunayaelekeza? Wakati fulani nilisema kwamba korona imekuja na matatizo mengine yakiwepo. Kwa tatizo hili la korona limekuja wakati shida nyingine ikiwepo. Lakini haitufanyi tuache kuendelea kuombea matatizo mengine. Lakini kuna mahali tunaweza kuelekeza. Ndio maana hapa nasema, mstari huu anasema, macho yako yafumbuke na kuelekea nyumba hii ili usikie. Kwa kuna mahali macho ya Mungu yafumbuke kuelekea. Tuna sababu ya kumwambia Mungu macho yako yafumbuke kuelekea wapi? Tunaomba macho yako yafumbuke kuelekea wapi? Yanaelekea wapi macho yako? Kwa hiyo mimi na wewe mtazamaji wangu, tunapoomba tunamwambia Bwana macho yafumbuke kuelekea juu ya kilio. Mimi naomba tushirikiane, mimi na wewe mtazamaji wangu, Tanzania kwa ujumla, Afrika kwa ujumla, dunia kwa ujumla. Kuna kitu ambacho wengi wanakuwa nacho cha kudharau walichonacho na kuheshimu cha mtu mwingine. Kuna watu huwa wanatambua kwamba Tanzania tuko chini au hatuwezi, wakamthaminisha mtu mwingine. Haina tofauti na mtu ambaye anaweza kumthaminisha mwingine akaacha, akathaminisha cha mwingine akaacha cha kwake. Hakuna upungufu mkubwa kama huu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu ameficha neema yake hupatikana. Ndio maana tumtafute. Kinachotafutwa maana yake ni kitu ambacho hakionekani katika hali ya kawaida. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kwa hiyo unaposikia anatafutwa, maana yake ni aliyepotea au aliyejificha au ambaye haonekani katika hali ya kawaida. Sasa tunaposema tumtafute Mungu, maana yake tuna sababu ya kumwambia Mungu aonekane. Sasa kama Mungu amekaa mahali pasirini, ndio maana tuna sababu ya kumtafuta, kwa sababu yupo sirini. Sasa kama yupo sirini, maana yake si kila mtu anaweza kumuona, si kila mtu anaweza kumpata. Lakini pamoja na haya, ni nani anayeweza kujua au ni nani anayeweza kumpata? Hakuna kitu kibaya kama kudharau kitu ambacho ni cha thamani Mungu alichokupa. Ningetamani kuongea mambo mengi, hususan mambo ya nchi yetu hii au sehemu yetu ya Tanzania. Tuliona kuna wakati watu walikuwa wanadharau. Tuliona watu wakiwa wanadharau wakati rais wetu anaanza mapambano. Lakini umefika wakati kila mtu akajua ya kwamba sasa tunakokwenda ni kuzuri. Sasa kuna watu wanadharau maombi ya Watanzania. Wengine wanasema kama Vatican huko walikoanza, Ulaya huko walikoanza, huko imani zilikoanzia. Sikiza nikwambie, imani iko ndani ya uhusiano kati ya mtu na Mungu wake. Unaweza kuwa unasema unamjua Mungu au unamcha Mungu, lakini wewe uhusiano wako na Mungu ukoje? Kwa unaweza kukuta Tanzania tunaweza tukawa tuko vizuri kuliko kwingine unapokufikiria wewe. Mambo ya imani ni tofauti na vile akili yako inavyokuwa. Ndio maana Mungu amewaficha watu. Biblia inasema kwamba aliwaficha, akawafunulia watu ambao aliwakusudia. Kwa wakati mwingine wewe unaweza kuna Yesu alisema kitu kimoja, akasema, Baba ninakushukuru kwa kuwa vile unavyochagua wewe si kama mwanadamu anavyochagua. Kwa kuwa mwanadamu huangalia mwili, lakini wewe unaangalia roho. Wanadamu wengi mnapenda kuangalia mwili na muangalie roho. Hakuna kitu kizuri kama kuangalia nini? Roho. Mungu ndiye amebeba siri za agano. Ni nani anaweza omba? Ni nani anaweza kusimama akasema Mungu akasikia? Hakuna kitu kibaya kama kudharau cha kwako. Mungu ametupa huduma, Mungu ametupa wito, Mungu ametupa wokovu, ametupa watumishi. Tunaweza simama tukaomba na Mungu akafanya. Yaani kama Mungu anaweza kujibu baadhi ya mambo ambayo tumeshuhudia sisi macho yetu, hakuna kinachomshinda. Lakini wakati mwingine Mungu anaangalia, na pamoja na hayo hauwezi kumshurutisha Mungu afanye maamuzi, ni mapenzi yake yatimize. Ndio maana Yesu akiwa msalabani anasema mapenzi yako yatimize. Mtazamaji, ondoa hofu, mwamini Mungu. Ondoa hofu, jenga msingi wako kwa Mungu. Ishi kwa imani kama watu waliosimama nyakati. Na napenda kusema mambo mengi yalitokea nyakati zilizopita. Tunaona wakati wa mitume na manabii, tunaona wakati nyakati zilizopita ilitokea mabalaa, yalitokea mambo makubwa, lakini walisimama watu wachache, waliomba na Mungu akajibu. Usijidharau, usijishushe ukaona wewe ni. Mimi ningetamani watu wajifunze Tanzania, Ulaya wajifunze Tanzania. Wanaweza kutuzidi teknolojia na baadhi ya mambo mengi na uwezo na utajiri, lakini mambo ya imani wakajifunza Tanzania, wakajifunza kwetu. Ungana na watumishi, ungana nami, tuingie kwenye maombi. Omba kwa imani, omba kwa juhudi, omba kwa nguvu, omba bila kukoma, ishi kwenye msingi wa imani. Naomba niseme mambo mawili nimalizie hapa, muda wangu hautoshi. Niseme mambo mawili. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wanataka kutupa kwenye tanuru la moto juu ya mfalme kwa ajili ya kuabudu sanamu, walijenga msimamo, walisema liwalo na liwe, sisi tunamwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo hawakuogopa tanuru la moto, imani yao haikuporomoka kwa sababu ya tanuru la moto. Walibaki kusema Mungu ndiye anayeishi. Na nasikia kwambie, Mungu hakuambia wale watu wasiwashike, wawazuie. Mungu aliacha washikwe, watupwe kwenye moto. Alafu walipotupwa kwenye moto ndiko Mungu alikwenda kuwakuta huko. Mungu alienda Kwamba sisi tumefinyangwa na Mungu, ni zao la Mungu na mwenye mamlaka ni Mungu. Hakuna anaweza kumpangia mkulima mavuno kwamba unapovuna mahindi hayo yapeleke sokoni, haya umgawie sijui mama nani, hayo ufanyeje. Mkulima ndiye anayejua. Sisi ni zao la Mungu na tunazidi kumwambia Mungu asimame upande wetu, mapenzi yake yasimame, mapenzi yake yatimizwe, na tunaamini kwamba alisema atatulinda, atatupigania. Wakati wa kumwambia ni huu, wakati wa kuonekana ni huu, mbele za uso wake. Sina mengi sana ya kukuchosha mtazamaji wangu, ningependa kuendelea kusema lakini dakika zangu ni chache, naomba niishie hapa. Mungu akubariki sana. Amen. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi na mtazamaji wangu tunakuamini wewe Kristo, tunakuamini wewe muumba wetu, tunakuamini wewe Mungu wetu, na tunajua hutatuacha, utasimama pamoja nasi. Vinywa vyetu havitafungwa wala hatutafunga vinywa, tutaendelea kukusema, kukuinua wewe, kukutangaza mbele ya mataifa kwamba wewe ndiye kimbilio letu. Maisha yetu yako mikononi mwako, hatuna mwingine wa kumwambia wala hatuna mwingine wa kumlilia. Na tunajua kama ulipasua bahari ya Shamu, tunajua kama uliwavusha wale wakoma, uliwatetea wale wakoma, naamini na sisi utakuwa pamoja nasi. Baba, mkono wako usipungue Tanzania, usipungue kwenye serikali, usipungue kwenye Afrika yetu, usipungue kwenye dunia hii. Tunaomba faraja yako ukituvusha, nasi tunaendelea kujua ya kwamba haujashindwa. Tunaamini wakati unakuja, kusudi lako kubwa la kutulinda linaendelea kuwa kubwa, kutupigania, kutuepusha na upepo mbaya. Utasimama wewe kama Mungu. Siku zote tunajua makubwa mema yako mikononi mwako. Vita ya aina yoyote haiwezi kupenya ulipoweka mkono wako. Tunaamini utadumisha ulinzi, utaleta amani, utaweka ushindi, na kila lisilowezekana linawezekana. Wafungulie watu wako kama ulivyofungua wakati wa Ayubu, baada ya kupita kwenye misukosuko mikubwa na kupata changamoto nyingi, ulifungua kinywa chako ukajaza kicheko. Ulifungua kinywa cha Ayubu ukajaza kicheko. Naomba ufungue vinywa vya Watanzania leo, kesho na kesho kutwa, ujaze kicheko, kwa maana ya kujibu haja ya mioyo yao. Kila mtu analia, kila mtu analia, anakulilia wewe Baba. Tunaomba ujibu. Shukuru pamoja na mtazamaji wangu, tuungane kwa pamoja tukisema amen. Barikiwa na Bwana.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.